Julai 28 mwaka 2022 mkoani Tabora kimefanyika kikao cha kujenga uelewa pamoja baina ya RUWASA na sekretarieti za mikoa kuhusu mwelekeo mpya wa utoaji wa huduma ya maji vijijini nchini chini ya sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira, sheria namba 5 ya mwaka 2019. Mgeni rasmi katika kikao hicho ni mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Salha Buriani, ambapo amesema madhumuni ya kikao hicho yashuke kutoka ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya hadi ngazi ya kata. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa RUWASA Taifa Mhandisi Clement Kivegalo amesema malengo ya kikao hicho pia ni kubadilisha taswira ya jumuiya za maji yani CBUSO, na kuwa yeyote yule atakayekuwa miongoni mwa watumishi wa CBUSO ahisi kuwa ni miongoni mwa watumishi kama walivyo watumishi wengine, lakini akisisitiza kuwa ni kuendelea kujenga mazingira wezeshi ili vijana wengi wasikimbilie mjini na badala yake wavutiwe kuishi vijijini.
Kwa hivyo niseme tu kwamba sisi kwa hali inavyoendelea tuna uhakika ifikapo 2025 kwa mkoa wetu wa Tabora 85% hizi za upatikanaji wa maji vijijini kwa hakika zitafikiwa. Lakini pili ni kuhakikisha kuwa ushirikiano baina ya watendaji wote waliopo katika eneo husika unaimarishwa ili kuondoa migongano ya kimaslahi katika na ya kiutendaji ambayo inakwamisha au kuchelewesha utekelezaji wa miradi. Na hii mimi tu niseme kwamba sisi kupitia vyombo hivi vya jumuiya hizi za maji, vyombo vinavyosimamia maji, tuhakikishe kwamba tunashirikiana nao, na sisi kama mkoa tukuahidi mwenyekiti wa bodi ya RUWASA, mtendaji mkuu wa RUWASA, kwa niaba ya wenzangu wakuu wa mikoa, tutahakikisha kwamba sisi hatui sehemu ya vikwazo katika utendaji kazi wetu. Tutahakikisha kwamba tunatekeleza sheria ile au mwongozo kupitia ofisi ya makamu wa rais kwamba kila wilaya ni lazima kila mwaka tupande miti 1,500,000 ili kuhakikisha kwamba tunachangia katika kuboresha mazingira yetu na kuhakikisha kwamba upatikanaji wa maji pia unaboreka.
Shughuli nyingi za RUWASA kwa kiasi kikubwa zililenga kutekeleza wajibu mmoja ambao ni kuwapatia wananchi huduma ya maji kwa kujenga miradi na kwa kuunda vyombo hivi ambavyo vinaenda kutoa huduma ya maji. Na hata kupitia kwenye vyombo vya habari, mambo mengi yanayoongelewa yamekuwa yakihusu zaidi kujenga miradi ya maji. Lakini kujenga miradi ya maji ni jambo moja na kutoa huduma ni jambo la pili na la msingi sana kwa ajili ya uendelevu wa huduma ya maji. Na ndio maana sisi RUWASA tumebadili hata namna ya kujenga miradi yetu. Sasa hivi tunapoongelea mradi wa RUWASA kuna component mbili ndani yake. Tuna component ya kujenga mradi kama mradi, lakini tuna component ya service delivery. Na kwenye service delivery tuna mambo makubwa manne. Moja, tunahakikisha tunaacha ofisi kwa ajili ya timu itakayokuja kuendesha mradi. Pili, tunaacha vitendea kazi vya msingi ili hao watu sisi tukiondoka waweze kumanage huo mradi. Viko vitu vingi tu, kuna pipe range, kuna spana na kadhalika. Tatu, tunaacha vyombo vya usafiri, hata iwe ni baskeli, lakini chombo cha usafiri kulingana na complexity na scope ya mradi. Na ya nne, tunaacha angalau mshahara wa wale watendaji wa mwanzo wa miezi aidha 6 au miezi 12, kwa assumption kwamba timu hiyo haiwezi mara moja ikakusanya mapato na kuanza kujilipa mishahara. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, wataalamu wanasomea mijini, miradi iko vijijini. Kwa lazima tutengeneze mazingira ambayo yatavutia vijana kwenda kukaa vijijini kufanya kazi zao. Kwa tukifanya mambo manne, inakuwa ni mtaji mzuri wa vijana kuvutiwa na kuendelea kufanya kazi. Na wakati huo sasa tunaweka mifumo mingine imara ya makusanyo ya fedha, tunadhibiti makusanyo ya fedha, lakini tunadhibiti na matumizi ya fedha. Sina uhakika sana kwa sababu sijaangalia vizuri sana mada, lakini as we go along tutaendelea kueleza ni namna gani tunafanya RUWASA katika maeneo yote. Katika technical tutaunda technical support teams, tunaita regional Technical support teams ambazo zitafanya mambo mawili. Moja, zita stock fast moving items, spare parts za miradi yote inayofall ndani ya mkoa. Lakini pili, tutahouse vijana wanaoweza kuattend technical calamities zinazotokea kwenye miradi ya maji. Yote haya tunafanya kuhakikisha kwamba huduma ya maji